Seer Christian Komba. Nataka niseme na wewe juu ya usichokijua kuhusu ndoto unayoiota. Ninajua umefundishwa sana, umesikia sana, umesoma vitabu vingi sana kuhusu ndoto, lakini mimi sikwambii maana ya ndoto yako tu, bali ninakwambia usichokijua kuhusu ndoto unayoiota. Part 1 nimechambua, panda hapo juu jifunze zaidi. Naendelea. Leo nitasema na wewe juu ya ndoto unayoiota upo shule. Upo shule. Asilimia kubwa ya watu huwaga wanaota ndoto wako shule katika mionekano yao walivyokuwa wadogo, walivyokuwa primary, walivyokuwa secondary, tena wamevaa uniform. Huwaga wanaota ndoto hiyo. Lakini kuna wengine wanaota ndoto wako shule katika mionekano yao jinsi walivyo sasa hivi. Kwa ufupi na kwa udogo sana nisikilize. Ukiota uko shule katika mwonekano wako wa zamani, yani vile ulivyokuwaga mdogo, tena shule ile ulioisoma primary au uliosoma sekondari, hiyo ni maana ya ndani yako una roho ya kukurudisha nyuma au delay spirit, roho ya kucheleweshwa au kurudishwa nyuma. Mara nyingi wanaoota ndoto wako shuleni katika mionekano yao ya zamani ni wale watu ambao wakati majira ya yeye kufanikiwa yamefika. Wakati majira ya yeye kufanikiwa yamefika, lakini hicho kitu ambacho anabidi afanikiwe nacho, hayo maisha anayobidi ayaishi, yanaweza yakaleta madhara kwenye miungu na asili ya kwao. Hichi kitu sijui kama ulikuwa unakifahamu. Kwa hiyo adui anaona kabisa kwamba ukibahatika kupata kazi, ukibahatika kuoa au kuolewa, ukibahatika kufungua kampuni au biashara, unaweza ukabadilisha kizazi cha kwenu, na kizazi cha kwenu kikajitoa kwenye hiyo madhabahu ya ukoo inayowatesa. Kwa hiyo adui anapanda ndani yako roho ya kurudisha nyuma, ili ujikute una mark time kwenye jambo moja miaka kwa miaka. Inawezekana kabisa unapambana mpaka unaona mlango huu hapa, huu hapa ni mlango, inabidi nipige tu hatua moja niingie ndani, lakini unajikuta unaishia pale pale mlangoni kabisa. Ukikaa unaona kabisa mtu kabisa anakuahidi, yani ikifika tarehe 31 usisubiri nikupigie simu, njoo ofisini kwangu, njoo nyumbani nikupatie mtaji wa biashara. Ikifika tarehe 28 huyo mtu aliyekuahidi anaumwa, anapata ajali, anafukuzwa kazi. Kwa sababu gani? Adui ameipanda roho ya kurudisha nyuma ili usifanikiwe ukawa baraka kwa wengine. Kwa nakukumbusha, ukiota ndoto umerudi shule katika mwonekano wako wa zamani, basi tambua ndani yako una roho ya kukurudisha nyuma au ya kukuchelewesha usije ukapiga hatua. Namba 2, ukiota ndoto uko shule katika mwonekano wako wa sasa, hivyo ulivyo, yani hivyo hivyo na ndevu zako, hivyo hivyo na unene wako, hivyo hivyo ulivyo mtu mzima, hivyo hivyo, lakini unaota umerudi kijijini kwenu, shule uliokuwa unasoma, umevaa uniform, unaingia darasani, unafanya mitihani. Hiyo ni ishara ndani yako una roho ya kizuizi. Yaani adui kapanda ndani yako roho ya kukuzuia wewe usipige hatua kimafanikio, ukue kimwili, ukue kimaisha, lakini usipige hatua kimafanikio. Kwa maana yake kama ulipofikia una nyumba moja, uishie hapo hapo. Mtoto mmoja aishie huyo huyo, maisha fulani yaishie hapo hapo, usipige hatua. Sasa ni kipi usichokijua? Ni hii.
Ndoto zote ambazo watu wanaota wako shule, nyuma ya hiyo ndoto kuna miungu ya ukoo. Hicho ukijui. Yoyote anayeota ndoto yuko shule, nyuma ya hiyo ndoto, nyuma ya hiyo ndoto kuna miungu ya ukoo. Inawezekana hata wewe mtumishi wa Mungu unaota unafanya uko shule unafanya mtihani na unafeli huo mtihani. Maana yake kuna miungu ya ukoo wenu inakuzuia usifaulu kwenye jambo unalolifanya. Ukiota hiyo ndoto inajirudia mara nyingi, suluhisho sio kutafuta mtumishi wa Mungu eti akuombee. Suluhisho ni wewe kujichunguza. Kwenye familia yenu kuna tabia zipi? Kuna maisha yapi yanayofanana? Ukishajua kwamba wengi hawafanikiwi, wengi hawakui kiuchumi, wengi hawaolewi, wengi wakiolewa hawazai, wakiolewa wakioa wanaoa watu wasioeleweka, basi tambua kuna mkataba na miungu inayohusiana na hilo tatizo linalokufanya usipige hatua. The only solution, Biblia inasema ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru. So the only solution ni wewe kuingia kwenye maombi ya kujitenga na miungu ya kwenu, miungu iliyokuingia iliyoambatana na wewe miaka ya nyuma, jitenge nayo. Usikemee tu hiyo ndoto, bali jitenge na miungu ya kwenu. Kataa maroho ya kurithi, kataa maisha ya kufanana, kataa mwenendo wa kufanana. Kwa kufanya hivyo, ukijitenga kisawasawa kimaombi, amini usiamini, hiyo ndoto haitojirudia tena kwenye maisha yako. Na baada ya hapo, fungua biashara. Baada ya hapo, tangaza uchumba. Baada ya hapo, kaprai kazi utapata, kwa maana miungu itakuwa imekuachia, na from there utaanza kuongozana na Mungu aliye hai. Bila shaka umenielewa. Sasa ninatoa ofa kwa yoyote anayeota ndoto. Ninatoa ofa kwa yoyote anayeota ndoto, ndoto ya aina yoyote inayomtatiza kwa namna yoyote, aangalie YouTube channel yangu kisha asubscribe. Baada ya hapo, achukue namba yangu ya simu anipigie simu. Kama yuko nje ya Tanzania, aichukue namba yangu ya simu, aingie WhatsApp, aiandike ndoto yake au arekodi anisimulie ndoto yake, na nitafurahi sana kama nitapata mtu ambaye kuna aina ya ndoto inajirudia rudia, kwa maana huyo ndio ambaye anahitaji msaada wa haraka sana. Lakini hata wewe ambaye haijirudirudii, pia nifate WhatsApp. Ukishanifuata WhatsApp, niambie Prophet, nimesubscribe tayari, kisha andika ndoto yako. Please, kwa anayetamani kujifunza anabidi ajifunze vitu vingi. Kwa hiyo ukinifuata WhatsApp wakati hujasubscribe channel yetu, maana kuna baadhi ya vitu utakuwa haupo tayari kujifunza. Subscribe kwanza, uwe mwanafamilia, kisha njoo WhatsApp nielezee ndoto yako kupitia kurekod, kupitia kuandika, au nitumie normal message au nipigie simu. Ninakuhakikishia nitakujibu na kukuambia what you supposed to do au kukupatia solution ya ndoto yako. Naitwa The Seer Christian Komba. Mimi ni Mbarikiwa, wewe ni Mbarikiwa. Ubarikiwe, mbarikiwa.